Miaka 8 baada ya kuzaliwa kwake, Dennis Kipkemoi hajawahi kusimulia uzima wa mwili maishani mwake kutokana na ugonjwa wa moyo unaomkumba. Ni ugonjwa ambao licha ya kumdhoofisha Dennis umesababisha dhiki katika familia yao. Kama anavyoeleza mamake Dennis, mumewe alimwacha baada ya kugundua kuwa mtoto wao alikuwa na maradhi ya moyo. Mwanahabari Kamche Menza aliitembelea familia hiyo na hii hapa taarifa yake.
Kutana na Dennis, mvulana anayeonekana mchangamfu, na unapomwona kwa umbali hutodhania anakumbwa na maradhi ambayo licha ya kuutesa mwili wake, ari na tumaini la kuwafikia ndoto zake hazijadidimia. Ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule hii ya kibinafsi aliyojiunga nayo mwaka mmoja uliopita kwa misingi ya hali dhaifu ya mwili wake, na wamiliki wa shule hiyo wamemkubali bila ya kulipa karo yoyote.
Ningependa kuwa electrical engineer.
Lakini nyuma ya uso huu ni maisha yaliyojawa na mateso. Sasa ikiwa ni takriban miaka 9 tangu kukumbwa na matatizo haya ya moyo. Ni ugonjwa ulioanza akiwa na umri wa miaka 4, japo mamake hakugundua mapema. Mara ya kwanza Hazel anasema alidhania ni ugonjwa wa malaria, na hapo akampeleka mwanawe katika kliniki. Matibabu aliyoyapata simpe afueni, hali iliyomlazimu kutafuta matibabu katika hospitali mbalimbali. Na alipokuwa na umri wa miaka 11, Dennis alilazimika kufanyiwa uchunguzi wa ziada.
Baada ya kutoa hiyo skani, akaniambia nirudishe kwa daktari. Akaniambia sasa valves yake mbili zimeharibika.
Ni hali iliyomlazimu Dennis kuendelea kutumia dawa ili kukabiliana na shida ya kufura mwili kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha maji yanayojaa mwilini. Lakini juhudi zake hazikukomea hapo. Aliamua kuelekea katika hospitali ya Mater ambapo alishauriwa kumpeleka mwanawe nchi ya India, gharama ambayo anasema hajaweza kuiafikia.